Naomba ukaseme na sisi kwa lugha nyepesi kabisa katika jina la Yesu. Mpe kila mmoja wetu uwezo wa kukusikia na kukuelewa na kuona utakayo aone unapomsemesha na kuponya roho, nafsi na mwili. Maisha yetu yakawe yale uliyotaka tuwe. Kwa utukufu wako katika Kristo Yesu aliye hai. Mungu, miliki uwezo wetu wa kukusikia na kukuelewa na kuona. Fikra zetu, usikivu wetu, kumbukumbu zetu na fahamu zetu na mioyo yetu, vinywa vyetu, kwa damu ya Yesu tutawale Yesu. Amen. Basi sasa naanza kufundisha. Somo linasemaje mnaokumbuka? Sasa ni Jumapili ya tatu nafundisha. Si ndio? Jumapili ya pili, eh? Ili somo ni Jumapili ya pili, si ndio? Somo linasema kufunuliwa na kutoka kwenye kila kufunikwa na adui. Kufunuliwa na kutoka kwenye kila kufunikwa na adui. Jumapili nilisema kuna watu wamefunikwa na adui kwa namna tofauti tofauti, na kufunikwa huko kumesababisha mateso yao, kumekuwa sababu ya mateso yao. Namba mbili nikasema kuna watu hawaonekani kwa namna itakayowapa kibali na fursa kwa sababu ya kufunikwa na adui. Kuna watu wamefunikwa, hawaonekani kwa namna itakayowapa kibali na fursa kwa sababu ya kufunikwa na adui. Namba tatu nikasema kuna watu nyota zao zimefunikwa na adui, na kuna watu hatima zao zimefunikwa na adui. Basi nikasema kuna watu vichwa vyao vimefunikwa na adui na kuondoa uwezo wao wa kufikiri. Kuna watu vichwa vyao vimefunikwa na nani? Na adui, na kuondolea uwezo wao wa kufikiri. Nikasema tena kuna watu biashara zao zimefunikwa na adui, hazionekani. Nikasema tena kuna watu nafsi zao zimefunikwa na adui. Kuna watu nafsi zao zimefunikwa na nini? Na adui. Kuonekana kwako sio mwili wako kuonekana. Kuonekana kwako kunako kufaidisha maisha yako ni nafsi yako. Ni nafsi kuonekana. Tunasikilizana? Nikafundisha tena nikasema kuna watu huduma zao zimefunikwa na adui. Nikasema kuna watu vipawa vyao vimefunikwa na adui, havionekani. Havionekani. Na wengine huduma zao hazionekani, adui amefunika. Lakini pia nikasema kuna watu njia za kufanikiwa kwao zimefunikwa na adui. Na wengine madaraja ya kuwavusha yamefunikwa na adui ili wasiyaone. Mungu wa milele asifiwe. Tukasoma pia Isaya 30:20 hadi 22, na tukasoma Isaya 30:1, tukabakiza mistari mingine ambayo sasa nitafundisha leo. Mungu wa milele asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana anasema atakufunulia hazina yake ya sirini. Atafanyaje? Nayo ni nini? Atakufunulia hazina yake ya sirini, si ni ndio? Haleluya. Sasa kwa nini afunue? Maana yake imefanyaje? Imefunikwa. Mwambie jirani yako, mema yako yapo. Kuna watu mema yao yamefunikwa. Kuna watu mema yao yamefunikwa. Sio kwamba hayapo. Yapo, lakini yamefanyaje? Yamefunikwa. Wamenyimwa kuyaona. Na kuna watu majina yao yamefunikwa. Sio kama unanielewa? Yaani unawezekana huna mema si kwa sababu hayapo, ni kwa sababu yamefunikwa. Wakati nafundisha Jumapili nilisema kuna watu wako penye mema, lakini kwa sababu yamefunikwa wasiyaone, hawayaoni. Wengine wanakuja wanayaona na kufanikiwa wakati wao wanateseka mahali hapo. Sio kama unanielewa?
Nisikilize, naandikaga sana. Kuna watu mema yao wamefanyaje? Mema yamefunikwa, hawayaoni, na wanateseka mahali ambapo wengine wanafunuliwa kuyaona mema yao, wanakuja kustawi mahali wao wanachakaa. Nikasema Jumapili, kuna mtu inawezekana amejenga nyumba ya nyasi na ameshindwa kusomesha watoto juu ya dhahabu. Juu ya nini? Juu ya dhahabu. Na hajui. Lakini anakuja mwingine Mungu aliyempa kuyaona mema yake, anamnunua kwamba niuzie, naye anafurahi amepata mteja wa kumsogeza aende pengine apate mtaji wa maisha. Anasogea hapo, mwingine anakuwa bilionea hapo. Alifunikwa. Angekuwa hajafunikwa sione mema yake, angekuwa amefunuliwa yaone mema yake, hata kama ana mtaji, angemwambia tupatane. Ukifanikiwa unanilipa nini? Angemwambia eneo ni la kwangu, utachimba dhahabu, lakini tupatane. Ukipata unanipaje? Si ni ndio? Lakini kwa sababu mema amefunikwa anafanyaje? Anateseka. Nikakwambia kuna sehemu nyingine watu wanaishi kwa mvua ya masika peke yake. Masika ikikosekana wanaenda kuhemea chakula sehemu zingine, si ni ndio? Lakini hapo hapo mwingine Mungu anamleta kutoka mbali, anamfunulia mema yake yako hapo. Huyu anavuna kila wakati anapotaka kupanda na kuvuna. Kwa nini? Maji yako pale na huyo mtu hajui, anasubiri msimu wa masika, na usipokuja anateseka kwa njaa. Mwingine anafunuliwa mema yake, anakuja na ananunua na anatafuta maji, anayapata na analima mahali hapo na kutajirikia mahali hapo ambapo masika isipokuwepo wengine wanakufa njaa. Sijui kama umenielewa. Mwambie jirani yako, mema yako yamefunuliwa au yamefunikwa? Mungu wa milele asifiwe. Kuna watu hali ya kufunuliwa kwa mema yao inawapa kuona sehemu sahihi ya kuweka ndoano au nyavu. Ya kuweka nini? Ndoano au nini? Nyavu. Sio kila mahali pa kuweka nyavu. Ila Mungu akikufunulia mema yako utajua mahali pa kuweka nyavu. Si kila mahali pa kufungua biashara unaotaka kuifungua. Nimesemaje? Wewe kupewa kuyaona mema yako ndiko kunakokusaidia kuona mahali unatakiwa kushusha nyavu. Walishusha nyavu usiku kucha wakupata, lakini Yesu alijua samaki wako wapi, mema yako wapi, akamwambia tweka hata kilindini. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Inawezekana umekata tamaa ya maisha ni kwa sababu tu mema yako yamefunikwa, lakini Mungu akiyafunua unasikia kuhuishika tena. Mungu wa milele asifiwe. Na kuna watu hata ukiona kwa niaba yao, ukiwaonyesha, ukiwaambia hii ni moja, watakwambia hiyo ni sifuri. Nimesemaje? Kwa nini? Wao wamefunikwa wasione, sio mema yao yamefunikwa yasionekane. Umeona hizo kesi mbili tofauti? Unaelewa? Haleluya. Mema yakifunikwa yasionekane, ina maana huyu mtu anaona lakini yale ndio yamezuiliwa kuonekana. Sasa kuna huyu ambaye mema hayajafunikwa ila yeye ndiye kafunikwa. Wewe ukiona kwa niaba yake hawezi. Si kama unanielewa? Ni sawa na kipofu mwambie mtu ni mweupe, hamuoni. Unanisikia? Sasa ndivyo ilivyo mtu ambaye unakuta mtu haoni, yeye kafunikwa sione mema. Wewe ukiona kwa niaba yake hata kumshauri hawezi. Yesu alisema kipofu akiongoza kipofu watu wataenda wapi? Shimoni. Kwa sababu hawaoni shimo, wanaona njia. Wao hawaoni shimo, wanaona nini? Njia. Watadumbukia. Ukiona mtu anashauriwa katika kufanikiwa na afanikiwi, amefunikwa sione mema. Sio mema amefunikwa. Wewe umemsaidia kuona?
Hili jambo fanya hivi Bwana, hili nenda hivi Bwana, lakini hataki wala badiliki. Shida ni nini? Yeye ndiye kafunikwa na amekubaliana na kufunikwa. Maana unajua kuna ile tu kawaida kwamba ngoja nifanyie kazi ile, nifikiri juu ya hili jambo, si ni ndio? Alafu mtu anasema Mungu hebu nisaidie nimuelewe fulani. Ile Mungu nisaidie nimuelewe fulani, ili Mungu akujibu umuelewe, anakuondolea kilichokufanya usimuelewe. Akikuondolea kilichokufanya usimuelewe, maana yake amekuondolea kufunikwa. Lakini kwa sababu unasikiliza tu na haujali, ni ngumu sana. Mpe jirani yako, ni ngumu sana. Mungu wa milele asifiwe. Kwa kuna watu ambao wamefunikwa wasione mema, na kuna watu ambao sio wao wamefunikwa, ila mema yao ndio yamefunikwa wasiyaone. Lakini Mungu mwenyewe anasema nitakufunulia hazina ya sirini, si ni ndio? Mungu wa milele asifiwe. Kwa nini haifunue? Imefunikwa. Mwambie jirani yako, kitu kikishaambiwa kitafunuliwa, ina tafsiri kimefunikwa. Sio kwamba hakipo, kipo, lakini hakijaonekana kwa sababu kimefanyaje? Kwa sababu kimefunikwa. Mwambie jirani yako, kwa sababu kimefunikwa. Rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba tufungue Biblia zetu. Turudi kwenye ule mstari wa Isaya kwanza 30:20 hadi 22. Turudi kwanza pale kwenye Isaya 30:20 hadi 22. Ninaenda kusoma, lakini tukumbuke ya kwamba nilianzia kusoma mstari wa 19 Jumapili. Kwa hiyo nitarudi kuanza kusoma 19. Anasema, kwa maana watu watakaa katika Sayuni, watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hautalia tena. Maana yake alishalia, si ni ndio? Ukiambiwa neno tena, maana yake hilo jambo sio mara ya kwanza kufanyika. Tunasikilizana? Naambia hautalia tena. Hakika yake utauonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Asikiapo ndipo atakapojibu. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena. Walimu wako hawatafanyaje? Maana yake mwanzo walimu wake walikuwa wamefanyaje? Walikuwa wamefichwa. Ila macho yako yatawaona walimu wako. Anasemaje? Macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma, yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto, nanyi mtatia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa. Utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema, haya toka hapa. Utasemaje? Haya toka hapa. Na wewe unatakiwa uambiwe hali ya kufunikwa, toka hapa. Toka juu ya maisha yangu, si ni ndio? He, toka hapa. Hali ya kufunikwa toka. Sema mtatia unajisi hicho kifuniko cha sanamu. Tunasikilizana? Akisema kifuniko cha sanamu anamaanisha nini? Cha miungu. Kwa hiyo kuna watu wamefunikwa na miungu. Tunasikilizana? Kuna watu wamefunikwa na nini? Na miungu. Sikiliza, uwepo wa kitu katika ulimwengu wa roho mahali, au uwepo wa nguvu katika ulimwengu wa roho mahali, au uwepo wa roho fulani katika ulimwengu wa roho mahali, inafunika watu wa mahali hapo. Unanielewa? Kama ulimwengu wa roho wa kwenu una roho ya aina fulani, kaa ukijua watu wa kwenu wamefunikwa na roho hiyo. Tunasikilizana?
Kwa hiyo anaposema mtatia unajisi hicho kifuniko cha sanamu na kusema ondoka hapa, akinena neno sanamu anazungumza habari ya miungu. Maana hata walimsimamisha Baali alikuwa ni sanamu, si ndio? Maana yake ilikuwa miungu, si ndio? Na kwenye Zaburi anasema miungu yao ni fedha, si ndio? Na kazi ya mikono ya mwanadamu, si ndio? Kwa anaposema neno sanamu maana yake anazungumzia miungu. Maana yake kuna watu wamefunikwa na vifuniko vya uwepo wa miungu. Tunasikilizana. Aya, anasema tena walimu wako hawatafichwa. Walimu wako hawatafichwa tena. Na utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia hii hapa. Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha kwa sababu walimu wao wamefunikwa. Walimu wao wamefanyaje? Wamefunikwa. Inawezekana huyo kukusaidia kukuelewesha ili utoke kwenye hatua ulioko ni mtu ambaye uko naye lakini hujajua. Walimu wa Israeli waliokuwa wamefunikwa hawakuwa Wafilisti, walikuwa Wayahudi wenzao, lakini hawakuweza kujua hao ndo walimu wa kutusaidia. Mpaka saa Mungu alipowafunua. Sema mpaka saa Mungu alipowafunua. Saa ya Mungu ilipowafunua ndipo wakajua hao watatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukifunikwa katika ulimwengu wa roho usionekane, utateseka. Utaishi maisha sio ya kwako. Kwa nini? Kuna mtu anaitwa Gideon na kuna mtu anaitwa Yefta. Tunasikilizana? Haleluya. Yefta alifunikwa na aina ya kuzaliwa kwake. Uovu wa nini? Wa aina ya kuzaliwa kwake. Kwa sababu tu ni mtoto wa mwanamke kahaba, hicho kilimfunika. Hawakumtambua. Si aliteseka? Angekuwa amefunuliwa kutoka kwenye hali aliyofunikwa, wangemheshimu, maana wangemjua huyu ni mwamuzi. Lakini ndugu zake walimtesa kwa sababu hakujua. Alifunikwa. Sema alifunikwa. Umenielewa? Maana inasema katika Waamuzi walimwambia, wewe mtoto wa mwanamke kahaba hautarithi kwetu, toka. Yefta akakimbia, si ni ndio? Nini kilimfunika? Lile neno mtoto wa mwanamke kahaba. Sijui kama unanielewa. Ina maana Yefta angekuwa mtoto wa mama yule aliyeolewa kwenye ile ndoa, wasingemfukuza. Kile kilichomfunika ndicho kilimtesa. Kuna watu leo hawakubaliki mahali. Kuna watu hawasaidiki mahali kwa sababu ya kilichowafunika kinawatesa. Mwambie jirani yako, unaelewa? Mungu alipotaka kumdhihirisha Yefta, alimuondolea hii hali iliyomfunika. Wakati ulipofika walienda kumtafuta. Walimuona kwa sura ambayo hawakuwahi kumuona nayo. Kilichowafanya wasimuone mwanzo walivyotakiwa kumuona ni alifunikwa na habari ya mtoto wa mwanamke kahaba. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Haleluya. Amen. Sasa kuna watu maisha wanayoishi ni kwa sababu ya kufunikwa. Unategemea kumbariki ndio kufanikiwa kwake? Haonekani. Afanyaje? Haonekani. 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 Kuna bidhaa inahitajika mjini na ni ya thamani na watu wanahitaji, lakini haina thamani kule ambapo haijafika kwa wanaotakiwa kuiona. Umenisikia? Hebu tutoe mfano. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Tutoe mfano. Wale wanaofuga ng'ombe 1000. Wanaofuga ng'ombe ngapi? 1000, 3000. Nikuulize, maziwa yana thamani huko kwao? Yanaweza kuinua maisha yao? Kwa nini? Yako mahali ambapo thamani yake haionekani. Lakini hebu jiulize, yangelikuweko mjini, huyo mtu ni maskini? Maziwa tu yametosha kumpa utajiri mkubwa. Kwa nini? Yameonekana mahali ambapo yana thamani. Sasa kwa kutokuonekana mahali ambapo yana thamani, imeonekana haina thamani. Sasa na wewe inawezekana adui amesababisha usionekane mahali ambapo patasababisha uonekane thamani yako. Sijui kama unanielewa. Na inawezekana kabisa uko na watu ambao wanatakiwa kuiona thamani yako, lakini hawapewi kuiona kwa sababu ya hicho kilichokufunika. Mazingira yamefunika Hayo maziwa yasionekane thamani yake kwa sababu yako kwenye mazingira ambayo hakuna anayeyaona na kuhitaji thamani yake. Yanaonekana ya kawaida huko yaliko, lakini yakija mahali ambapo watu wanaiona thamani yake ni kitu chenye faida. Ulize jirani yako, hivi unaonekanaga? Kuonekana kwa jinsi ya mwili peke yake hapabadilishi maisha yako. Nafsi ikiondolewa kufunikwa, nimesemaje? Ndio matokeo ya wewe kuonekana. Nafsi ikifunikwa, hata mwilini ungeonekana mbele ya watu 1000 ni kama hujaonekana. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Amen. Kuna mtu niliwahi kufuatilia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata nawe inawezekana ulifuatiliaga, si ni ndio? Haleluya. Kwenye mtandao. Anauza ndizi. Anauza nini? Ndizi. Kijana alikuwa anauza nini? Ndizi. Na yeye alienda kwenye kusanyiko la watu waliohudhuria huo mkutano kwa lengo la kupeleka bidhaa yake. Sijui kama unanielewa. Badala yake ni ndizi zilionekana au ni yeye alionekana? Yeye ndiye alionekana. Akasaidika aende shule. Mzazi wake akasaidika apate matibabu na akasaidika wajengewe nyumba. Inawezekana kuna watu wamekaa na wale wakubwa lakini hawajawahi kuonekana wasaidiwe. Sijui kama unanielewa. Yeye alitaka ndizi zake zionekane ili zifanyaje? Ziuzwe. Yeye ndiye kilichompeleka. Lakini badala yake yeye ndiye akaonekana. Kwa hiyo kuonekana kwa ndizi na kuuzika kwa ndizi hapabadilishi maisha yake. Lakini kuonekana yeye ndio kumebadilisha maisha yake. Mungu alichotaka kumsaidia alisababisha aonekane. Maana usoni hajatembea na lebo ya aina ya maisha, lakini Mungu aliyeifunua nafsi yake kutoka kwenye hali za kufunikwa, aliruhusu aonekane, ndio ilisababisha mtu kumsogelea, unaitwa nani? Unafanya nini? Mbona hujaenda shule? Unajieleza. Sio mbona hujaenda shule, umeonekana. Haleluya. Kwa hiyo ile kusanyiko lote ni mtu mmoja alionekanaga. Si unaona kilichofanyika, si ni ndio? Katikati ya watu 1000 unaweza kuonekana. Mfalme aliletewa mabinti wengi warembo achague mke, lakini Esther akaonekana. Mungu alichofanya alizuia wale wengine kufanyaje? Wasionekane. Aruhusu huyo aonekane kwa ajili ya kusudi Mungu alionalo juu ya Israeli kupitia Esther. Mwambie jirani yako, unaelewa? Wewe mwambie Mungu nisaidie nionekane. Baba, nitoe kwenye hali zote za kufunikwa na adui alizofunika nafsi yangu. Vyovyote adui amefunika nyota yangu, Mungu iondolee nyota yangu kufunikwa kwa damu ya Yesu. Iondolee nafsi yangu kufunikwa na adui kwa damu ya Yesu. Mungu unayejua siri iliyonifunika inayonitesa, ambayo adui ananitesa nayo, niondolee hiyo siri iliyonifunika kwa damu ya Yesu Kristo, juu ya nafsi yangu, juu ya nyota yangu, juu ya fikra zangu, juu ya muonekano wangu, juu ya kibali changu, juu ya vipawa ulivyonipa, juu ya karama ulizonipa, juu ya huduma ulionipa, juu ya kila ulichonipa ambavyo adui amefunika nisionekane. Bwana, niondolee hali zote za kufunikwa kwa damu ya Yesu, sababisha nionekane, unitoe katika maisha nilionayo. Ukishaonekana unatoka kwenye maisha ulionayo. Nimesemaje? Mwambie jirani yako, una miaka mingapi? Mwambie kwa umri ulionao ulishawahi kuonekanaga? Amesemaje? Mungu akupe kuonekana katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa? Na kuna watu wanatakiwa kwenye maisha yako uwaone. Amesema walimu wako hatafichwa tena. Kwa kuna watu wanatakiwa waone kwenye maisha yako. Usipopewa kuwaona, maisha yanakataa. Mwangalie jirani yako, ona nionaje? Muulize anakuonaje? Kuna mtu mwingine ukimuuliza unanionaje? Anambia naona tu, umependeza leo.
Hiyo haisaidii kubadilisha maisha. Umenionaje? Unamuuliza mtu, hivi unanionaje? Anakwambia sina nakuona utafika mbali. Huyo amekuona. Hivi unanionaje? Anakwambia aisee nakuona utafika mbali. Kwa nini unasema unaona nitafika mbali? Aisee neema ulionao sio ya kawaida. Aisee Mungu amekupa kipawa. Sio Mungu amekupa neema. Alafu una akili smart, wewe utafika tu mbali. Huyo amekuona. Sio namuuliza mtu umenionaje? Anasema leo umependeza. Hujaniona bado. Haleluya. Mtu anaulizaga, wewe unamuonaje fulani? Wewe unaenda kuulizia amevaa masendeu. Wewe mjinga kabisa. Watu hawataki habari hiyo, wanataka kujua umemuonaje? Mtazamo wako juu yake ni nini? Hujaona mtu anakuuliza fulani unamuonaje? Au mtu anamuuliza yule binti nimempenda, wewe unamuonaje? Anakwambia yule anafaa kuwa mke. Si ni ndio? Si mmeshasikia hizo habari eh? Anakuuliza umemwonaje yule binti? Anakwambia yule hafai. Kwa nini? Mapepe sana. Amefunikwa. Haonekani. Inawezekana sio mapepe, ni mcheshi aliyepitiliza. Lakini ana sifa za kuwa mke, lakini kafunikwa haonekani. Aliyeambiwa atoe maoni, kaeleza vile asivyoonekana. Na mwingine anasema, wewe umemwonaje yule binti? Anakwambia sio yule binti, mwanaume atakayemwoa amepata mke bwana. Kwa nini? Anasema ametulia kwa kweli. Lakini ana ufahamu. Yule mtu ana ufahamu. Yule mtu anajituma, yule mtu ni mpambanaji. Huwezi mkuta kwenye magenge magenge ya wanawake, ya wasichana wengine wanaozunguruka zunguruka. Anaeleza sifa zake. Ukiona mtu anaulizwa fulani unamuonaje, akaeleza sifa za huyo mtu, maana yake huyo mtu ameonekana. Na utasikia mtu anasema nitaka kumuoa, basi acha nimuoe. Umeona eh? Nataka kumuoa. Lakini unasikia anasema yule msichana, nuksi balaa ile. Anaanza kusema alikuwa na fulani pia. Yaani huyu jamaa hajaonekana, giza ni zito juu yake. Lakini anasema anaonekana 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani wewe nikuulize, unapomuuliza mtu unamuonaje fulani, lengo lako ni nini? Lengo la kumuuliza eti fulani unamuonaje fulani, lengo nalo la kumuuliza hilo swali ni nini? Ni mtu wa aina gani? Sijui kama unanielewa. Sasa unakuta kitu kimekufunika, kumbe ungeonekana vema ilikuwa ndo siku ya kuinuliwa kwako. Lakini kwa sababu ya kufunikwa, habari inayoenda ni mbaya. Mwambie jirani yako, habari inayoenda ni mbaya. Mungu amilele asifiwe. Haleluya. Kuna mtu Mungu alimuona akaambia Samuel, huyu mtu naangalia kama mimi siangalii kama wanadamu mnavyoangalia. Huyu sio. Sasa kumpaka kakake Daudi mafuta. Akamwambia mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Huyu sie. Akaja akaletwa Daudi akasema huyu ndiye. Yeye aliangalia kwa jinsi ya nje. Mtazamo unaokuona nao nje hautabadilisha maisha. Ila jinsi ya wewe unavyoonekana. Mimi ninapaswa kukuona kwa nafsi. Nimesemaje? Asiyeweza kukuona kwa nafsi ni kipofu. Nimesemaje? Rudia tena. Hatuonani kwa jinsi hii, tuelewane. Tunaonana kwa jinsi ya ndani ya nafsi. Na ukitaka kunielewa, kamwambie marehemu angalie ule mti unaonekanaje. Anaweza kuona? Kinachomnyima kuona ni nini? Anayeona kaondoka. Huwezi kumwambia marehemu eti fulani anaonekanaje. Hawezi kukupa jibu kwa sababu muonaji kaenda, anayeona ni nafsi. Hasa taarifa zako zinaulizwa kwa kipofu. Mwambie jirani yako, taarifa zako zinaulizwa kwa kipofu. Unategemea eleze nini? Una miguu alishawahi kuiona? Anaweza kutoa taarifa chanya? Atatoa taarifa hasi. Lakini pia yuko anayeona, sio kipofu, lakini anakuona kwa jinsi ya kufunikwa. Huonekani.
Na wewe na nini huyo? Usinipotezee muda wewe jamaa, achana naye. Yaani ni kama vile si kitu kinachoonekana. Yaani kinachofanya ajibu, huyu achana naye bwana. Msiniulize habari za huyo mtu. Hawana ugomvi. Lakini sababu ni nini? Nafsi yake ni kama haioni chochote cha kueleza juu ya huyo mtu. Kwa nini? Sina ninachoona kwake. Sina kizuri cha kukwambia kuhusu yeye. Niambie basi hata kibaya. Sioni kibali kwa, yani sisikii moyoni mwangu juu ya huyo mtu. Kwa nini usikii? Ni kwa sababu macho ya nafsi hayajamuona. Anayeniangalia hapa ni nafsi yako, na mimi ninayekusemesha ni nafsi yangu. Umenielewa? Kwa ndio maana nazungumza nafsi iliyofunikwa. Ni ngumu mtu akwambia nieleze habari za fulani. Huna. Na pia kipofu naye pia hawezi kutoa habari za mtu huyo nafsi yake isiyoona. Tunasikilizana. Kwa kuna haja ya kumuita Mungu. Kuna haja ya kumsihi Mungu akusaidie uonekane, akuondolee hali ya aina yoyote adui aliyokufunika nayo. Sijui kama unanielewa. Hivi unajua kuna wasomi hawaonekani? Eh? Haujajua? Na kutokuonekana kwao elimu yao haiwasaidii. Nimesemaje? Kuna mtu anakuhitaji wewe umesoma. Anahitaji jinsi, yani sifa za mtu anayemtaka unazo zote, lakini haujawahi kuonekana. Kwa nini? Elimu yako imefunikwa. Kwa hivyo vyeti hata mtu haviwezi kuviona vina thamani. Sijui kama unanielewa. Lakini huyo mtu anapopata mafunuo kwamba Baba, katika jina la Yesu, funua elimu yangu ilikofunikwa na adui. Funua e Bwana, funua elimu yangu, funua vyeti vyangu, viondolee kufunikwa na adui kwa damu ya Yesu. Mungu, mwilika vyeti vyangu, mwilika elimu yangu, elimu yangu ing'ae, elimu yangu ionekane, saidia elimu yangu ionekane, inipe faida. Utaanza kushangaa, mtu anakupata anasema, nilihitaji mtu wa namna hii. Unafanya kazi anakutia moyo, unashangaa vile anakujali. Kwa nini? Moyo wake unasema nimepata tulizo, nilitaka mtu wa namna hii kusimamia kazi zangu. Siku zote unateseka miaka una kazi. Shida ni nini? Na wakati wewe ndio ulikuwa unatakikana kwa watu, kuna watu wanahitaji mtu mwenye tabia za kwako. Wasomi kama wewe wapo, lakini mwenye tabia hizo za kwako ndo hayupo. Lakini tabia yako namna hiyo ndo mtu alihitaji mtu mwaminifu namna hiyo, mtu mwenye pia ufahamu wa namna hiyo, mtu mwenye hicho, hivyo ndo ilikuwa haja yake. Lakini kwa sababu ya kufunikwa kwa elimu ya huyo mtu haonekani. Sa Mungu anaifunua, unashangaa anapopatikana kwenye sasa anapata nafasi, yule aliyempa nafasi anasema ulikuwa wapi siku zote? Nimelizwa na watu niliowapa kazi. Alafu unashangaa anaongea maneno magumu wakati umeteseka miaka. Muulize jirani yako, kinakuingia? Mungu wa milele asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ukiomba maanisha, na usitaje eneo moja, taja maeneo mengi ya maisha yako. Mungu, funua mema yangu yalikofunikwa na adui. Mungu, funua nyota yangu ilikofunikwa na adui. Mungu, funua kibali changu kilikofunikwa na adui. Mungu, funua ndoa yangu ilikofunikwa na adui. Mungu, funua elimu yangu ilikofunikwa na adui. Mungu, funua fahamu zangu zilikofunikwa na adui. Mungu, funua madaraja ya kuvuka kwangu yalikofunikwa na adui nisiyaone. Mungu, funua uwezo wangu wa kuyaona pia hayo madaraja katika jina la Yesu. Mungu, funua njia za kufanikiwa kwangu zilizofunikwa na adui nisizione. Mungu, funua milango yangu ya kupitisha mema nisiyoijua ulionikusudia kwa jina la Yesu. Mungu, funua kibali changu kilikofunikwa. Mungu, funua muonekano wangu. Haleluya, haleluya. Umenielewa? Mungu, funua biashara yangu. Mungu, funua uchumi wangu. Funua mikono yangu, adui ameifunikaje ili nisionekane, nikifanya kazi isionekane. Baba, funua kwa damu ya Yesu. Kwa utaanza kuona Mungu analeta matokeo mapya. Kwa nini? Kuna vitu vilifunikwa vinafunuliwa. Unanielewa? Mungu, funua fahamu za watoto wangu, funua na elimu zao, funua vichwa vyao vilivyofunikwa. Kila mtoto wangu Mungu, funua kichwa chake vyovyote adui alivyofunika. Funua Mungu kwa damu ya Yesu. Toa vichwa vya watoto wangu kwenye hali ya kufunikwa na adui. Toa akili za watoto wangu kwenye mahali adui amefunika kwa damu ya Yesu. Sijui kama unanielewa.
Juzi nikiwa naomba nimeshangaa jambo moja, japo sijalitafiti vizuri ule katika roho, lakini nililetewa kikombe kimefunikizwa chini. Si kikombe kinatakiwa kiweke mdomo juu, kile kikombe kimeweka mdomo chini. Nikasema kuna mtu kafunikwa. Sijajua ni nani, lakini nikasema huyu kafunikwa. Unanielewa? Kikombe kimefanyaje? Kimefunikwa. Nikasema kuna mtu kafunikwa. Unategemea huyu anaweza kupokea nini? Si amefunikwa kwa sura mbaya, kwamba uwezo wake wa jambo lolote jipya kwenye maisha yake haupo. Kwa nini? Kikombe kimefunikizwa. Mungu wa milele asifiwe sana. Kitabu cha Mhubiri tufungue. Mhubiri 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Mhubiri 6 mstari wa 4 mpaka wa 6. Umepata? Anasema hivi, ninaenda kusoma. Kuna mtu ngoja nisome kuanzia hapo juu, msaidia mtu ambaye hajawahi kusoma hiyo mistari. Naanza mstari wa kwanza. Kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Nalo linafanyaje? Linalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani. Walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Mtu akizaa watoto 100, akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Nafsi yake haikufanyaje? Haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Jina lake limefanyaje? Rudia kwa sauti. Rudia tena. Jina lake limefunikwa giza. Tena ili kulionea jua, tena haikulionea jua wala kulifahamu. Basi hii imepata kustarehe kuliko yule. Naam, ajapoishi miaka 1000 mara mbili, asijiburudishe kwa mema. Je, wote hawaendi mahali pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uone anasemaje? Jina lake limefunikwa giza. Maana yake amezaa watoto wengi, hawajamjali, na ameishi miaka mingi, watoto hawajamjali, na hata maziko yake hayakufanyika vyema. Maana yake jina lake limefunikwa nini? Giza. Yaani anataka kuonyesha kwamba shida ya huyo mtu ni nini? Jina lake limefanyaje? Limefunikwa giza. Kitu ambacho najiuliza, hivi jina la mtu linaweza kufunikwa giza? Halitaji, halisikiki, halina heshima, na ameondoka, halina hata kukumbukwa. Kwa nini? Hata kizazi chake hakikumjali. Ambie jirani yako, jina lako limefunikwa au linaonekana? Nikiandika jina lako mara 1000 mahali hapa, haibadilishi maisha yako. Lakini Mungu akiliondoa hali ya kufunikwa, jina lako likaonekana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, maisha yako yatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu likitajwa litaonekana. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wanaomba kazi majina yao hata yaonekani. Sio kwamba hayaonekani kule, barua zipo, lakini hata anayesoma anaona uvivu, anavuta anatupia kule, anavuta anatupia kule. Lakini kuna barua akiikamata hivi anasoma kwa umakini, anarudia rudia, anaiweka pembeni.
Sijui kama unanielewa. Nyingine anavuta anasema nimechoka. Yaani anasikia kuchoka na kupuuzia, anatupa, anatupa. Lakini kuna ya mwingine akati anaivuta, sio anaikuwa makini nayo kwa sababu kapewa taarifa, anakuwa makini nayo kwa sababu jina la huyo mtu halijafunikwa kwenye ulimwengu wake wa roho. Umenielewa? Sasa kama hapo kwenye Biblia inasema jina lake limefunikwa na giza, hebu jiulize, mtu ambaye jina lake limefunikwa na giza alafu anaenda kuomba kazi, muulize jirani yako, hata hao wanaosoma hizo barua za kazi wanakumbuka wamesoma jina la nani? Mtu akimwambia hiyo barua nani ya nani hiyo, anasema sikumbuki hata jina lake. Sasa kama ukumbuki jina lake, unakumbuka vigezo vyake? Hakumbuki. Hata CV yake ionekani kuwa ya maana kwa sababu imebeba jina lake lilofunikwa na giza. Muulize jirani yako, ambie rafiki yangu, umepona kwenye kufunikwa na adui kweli wewe? Anasemaje? Amepona? Hapana. Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mtu wa kiroho. Mungu akusaidie kuujua ulimwengu wa roho. Mtu anayejua ulimwengu wa roho ni mtu ambaye Mungu amempa uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanafunguliwa rohoni, maisha yanafungwa rohoni, kila kitu kinafanyika kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kukubalika kunaanza rohoni. Hali ya kukubalika ikikataa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili haiwezi kukubali. Hali ya uponyaji haianzi mwilini, inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Kama mtu amefunikwa na giza la mauti, huku mwilini hata ujitahidi kumtibu ni ngumu sana, kwa sababu mauti ishamfunika. Sijui kama unanielewa. Kuna watu sio saa ya kufa imefika, ni mauti imewafunika. Kwa mauti ikiwafunika, hata ugonjwa uonekane. Mauti ikiwafunika, hata uzembe unaweza kufanyika. Kwa nini? Mauti imemfunika. Mauti ikiondoka, huyu mtu yeye mwenyewe anaona tumaini la kuishi. Lakini utaona watu wanakazana na maisha yake kwa njia ambayo ni sahihi. Mwambie jirani yako, unaelewa? Mwambie hebu nikuchokoze. Mwambie nikuchokoze. Uwepo wa kwenu ni upi? Umefunikwa na uwepo wa mali au uwepo wa umaskini? Anasemaje? Yaani hata hujawahi kumwambia Mungu nifunue kwenye uwepo wa kwetu, uwepo wa kimaskini. Wenzao wamefunikwa na uwepo wa mali. Hata mvua ikinyesha maji anajua mahali pa kwenda. Wengine? Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akufunue ulikofunikwa na adui katika jina la Yesu. Mungu akuondolee hali zote za adui zilizokufunika katika jina la Yesu. Kuna wengine ni mkono wa adui umewafunika maisha yao. Yaani adui ameweka mkono kwenye maisha yao kuyafunika. Hawaoni. Mungu ondoa mkono uliofunika maisha yako kwa damu ya Yesu, na mkono wa Bwana ukujilie. Yesu, roho ya Mungu ilikuja juu yake. Sijui kama unanielewa. Mariamu, roho ya Mungu ilikuja ikamfunika, kikatokea kitu. Wewe maisha unaoishi, mateso unayopitia, ni nini kimekufunika kwenye ulimwengu wa roho kinachoyasababisha hayo? Mungu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kuna vitu vingi unakuta unapitia, lakini ukweli ni matokeo ya kufunikwa. Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Uwepo wa Uzia ulikuwa mbaya kwa Isaya. Umesemaje? Isaya anasema Uzia alipokufa nalimwona Bwana. Kwa hiyo kilichomfunika asimuone Mungu ni nini? Uzia. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vikikufunika, kuna vitu huwezi kuviona kwenye maisha yako. Na si kwamba havipo, vipo. Kwani Mungu hakuwepo? Mungu hakuwepo? Lakini kilichomfanya Isaya asimuone ni nini? Uzia. Kama Mungu yupo haondokagi, yupo milele na milele.
Lakini Isaya kumuona mpaka Uzia ameondoka. Ujue kuna vitu kwenye maisha yako unaweza usivione kwa sababu kilichosababisha usione hakijaondoka. Mwambie Mungu, niondolee kile kinachofanya nisione mema yangu. Kile kilichofunika mema yangu kiondoe, hicho kinachosababisha mimi nisione mema yangu. Mungu niondolee kwa damu ya Yesu. Amuru hali zote za kufunikwa na adui zijivue, zikuachilie, ziondoke kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Si kama unanielewa? Mungu wa milele asifiwe. Ame. Hey, wewe hujaona kuna mtu kikaa naye unasema mtu anaonekana ni mtu mwerevu sana. Mtu anaonekana mjinga. Hajafanya ujinga lakini tu unamwangalia unasema huyu mjinga. Si mjinga kwa sababu kafanya ujinga. Ni mjinga kwa sababu kuna kitu kimemfunika kinafanya aonekane mjinga. Na kuna mtu kimuona unasema huyu mtu ni mwerevu. Huyu mtu ni mwerevu. Kwani nikuulize swali? Unapokuta watu wamesimama mahali, unamwendea mtu yeyote kumuuliza swali au unachagua? Kwa nini unachagua? Eh? Si unakuta watu wamesimama mahali, unamwendea tu kila mtu kumuuliza? Eh? Kwa nini umwendee kila mtu? Kwa nini unachagua mtu wa kumuuliza? Eh? Huyo amesema muonekano wake. Hapana. Hali yako ya ndani inapewa kuona hali yake ya ndani kwamba huyu mtu atanisaidia. Lakini inawezekana wengine pale kilichosababisha wasionekane kwaonekane kwamba hawawezi kukusaidia ni kile kilichowafunika. Unanielewa? Ni kile kilichowafunika ndio kinachosababisha usiwaendee kuwauliza, kwa sababu hali yako ya ndani inaona hawa hawezi nisaidia. Lakini nafsi yako ya ndani, hali yako ya ndani inamwona huyo mwingine vile amebeba msaada, anaonekana kwamba ana uwezo wa kusaidia, lakini yule mwingine amefunika uwezo wake wa kusaidia usionekane. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Mwambie kitu gani kimekufunika wewe ili usionekane? Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ngoja kwanza nikuulize swali. Haleluya. Ulishawahi kuchagua viranja ukiwa shuleni? Ulishawahi kuchagua? Nini kilikusababisha umuone yule alikuwa anafaa kuwa kiongozi huko shuleni au huko chuoni? Nisizungumze hizi nafasi nyingine nyingine ambazo kila mtu ana njia yake ya kuiendea, si ndio? Tuzungumze kule kwenye utoto ambapo hakuna mtu anayejua kwa mganga kwenda kutafuta nafasi wala nini. Nini ambacho kilikufanya wakati mnachagua viongozi? Eh? Eh? Sio tabia. Sio tabia. Eh? Hali yako ya ndani imemuona huyu ni kiongozi. Angefunikwa usingeona uongozi ndani yake. Hali yako ya ndani imeona hali yake ya ndani. Sijui kama unanielewa. Maana yake ule uongozi wa ni kipawa ndani yake kimeonekana hakijafunikwa. Kingefunikwa usingemuona, ungemuona huyu hatufai japo ni kiongozi. Kwa nini hakufai? Kimefunikwa tukioni. Lakini kila kinachoonekana ndio kinachosababisha tumuone. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Okay, ngoja nifundishe sasa tofauti. Unielewe tena. Haleluya. Kuna watu wanaishi maisha ya wenzao na kuna watu hawana maisha yao. Si wapo? Eh? Si kuna watu wanaishi maisha ya wenzao. Washirikina hawaishigi maisha yao, wanaishigi maisha ya wenzao. Kwa sababu wanapoenda kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji, maana yake wapewe maisha ya mtu mwingine kuwa maisha yao.
Tunasikilizana? Na ili wayapewe maisha ya mtu mwingine kuwa maisha yao, lazima kuna kitu kionekane, nani mwenye hayo maisha ili yahamishwe. Sijui kama unanielewa. Nani mwenye hayo maisha ili yahamishwe? Wanapoyaona maisha ya huyo mtu, wanayaona kupitia nyota yake. Sasa wanapoihamisha nyota yake kumhamishia huyu mshirikina, huyu mshirikina mafanikio yanafuata nyota yake, ile nyota. Sijui kama unanielewa. Mafanikio na mali na nini na nini vinafuata hiyo nyota. Kwa hiyo huyu anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Kwa nini? Pesa inafuata ile nyota, magari na nyumba zinafuata ile nyota. Sasa yule mwenye maisha yake kanyang'anywa kwa kuibiwa kiroho cha nyota yake kilichobeba maisha yake, kupewa kwa maisha ya mtu mwingine. Tunasikilizana? Sasa huyu mtu hawezi kuonekana na kufanikiwa kwa sababu hali yake ya kiroho imeibiwa. Tunasikilizana? Na sasa anapokuwa ufahamu wake umefunikwa, asitambue ya kwamba hayo maisha sio ya kwake, ataendelea kuishi hayo maisha. Tunasikilizana? Lakini ufahamu wake unapojua ya kwamba haya na maisha nayoishi sio ya kwangu. Kwa nini? Dhamiri inamshuhudia kwamba unapaswa kuwa na maisha mazuri yasiyo ya kwako. Sasa anabidi kutafuta msaada wa kiroho kwamba watumishi wa Mungu wako wapi wanisaidie. Hebu niende nikaombewe, hebu nikapate msaada wa Mungu. Anakutana sasa na nguvu za Mungu kwenye maombi. Korobo shantarabayanda. Haleluya. Anapokutana sasa na maombi, anasema katika jina la Yesu, kila hali ya giza iliyokufunga maisha yako ikuachie kwa jina la Yesu. Tunaamuru nyota zilizoibiwa zirudi katika jina la Yesu. Maisha yako yaliyoibiwa tunayakomboa, tunayaita huko yalikoibiwa kwa damu ya Yesu. Uchawi hauna mamlaka, ushirikina hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Kinachotokea kwa sababu huyu mtu yuko kwenye maombi, nguvu ya Mungu na uwezo wake Mungu unafuatilia ulimwengu wa roho wa giza kupitia yule aliyeiba maisha yake. Kazi ya uchawi inaharibiwa, kazi ya uganga wa kienyeji inaharibiwa, kazi ya ushirikina inaharibiwa. Ile nyota inatoka kule, maisha yule mtu yanatoka kule, yanarudi kumfuata hapo aliko kwenye maombi. Kwa hiyo vinarudi vitu ndani yake. Unakuja kushangaa mtu anakuambia, mchungaji, baada ya maombi ya Jumapili nalimuona Bwana. Nini? Nimeitwa kazini, nimepandishwa cheo. Baada ya ile maombi Mungu amenisaidia, nimepata scholarship. Yalikuwa haki yake, lakini yalikuwa yamefanyaje? Yameibiwa. Sasa akaishi kwa mateso kwa sababu alifunikwa asijue haki yake. Mungu alipoamua kumsaidia kwamba dhamiri imsemeshe, imshuhudie ndani kwamba maisha sio ya kwako, ndipo akaanza kutafuta msaada wa Bwana. Kuna watu wanaishi maisha wenzao, lakini hao ambao maisha yao yameibiwa, wamenyimwa kujua, wamefunikwa wasitambue. Mungu akusaidie. Kama maisha unayoishi sio ya kwako, adui amekufunika usijue, Mungu akuondolee hali ya kufunikwa kwa damu ya Yesu. Upewe uwezo wa kujua kwamba uko kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Hiyo ameni yako ina amen chini chini. Haleluya. Unanielewa? Haleluya. Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Amen, amen. Mwenye kuyaona mema yake yuko tayari kuvumilia mahali. Nimesemaje? Yes. Asiyeyaona mema yake hawezi kuvumilia mateso. Kuna mtu hakai mahali kwa sababu anapenda, anakaa kwa sababu amejua kuna mema yake hapo. Kwa hiyo anausubiri wakati wa mema yake. Sijui kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Sikia. Yakobo hakufunikwa asijue mema yake yako wapi. Mungu alimsaidia alipokuwa kwa Labani, akatambua hapa kuna mema yangu. Akavumilia. Haleluya. Akaenda kuchunga. Akati anachunga, usifikiri anachunga kwa huzuni, anachunga kwa furaha kwa sababu anajua kuna mema yangu hapa. Akavumilia kwa sababu anajua kuna mema yangu hapa. Hakukatishwa tamaa na simba na dubu.
Alikutana huko na wanyama wakinyang'anya mifugo na yeye anaenda kupigana. Hasemi naogopa nitaliwa na wanyama, anajua hapa kuna mema yangu, ndio maana akavumilia jua lake mvua yake akichunga mifugo ya mjomba wake, kwa sababu alipewa kuona mema yake yako pale. Watu wengi waliofunikwa wasijue mema yao hayo hapo, wanatoka mahali mema yao yalipo. Nimesemaje? Nimesemaje? Rudia tena. Na ukitoka mahali mema yako yalipo ni sana umeamua kutoka kwenye shamba lenye mahindi ukaenda kwenye shamba lenye mbigiri. Utavuna nini? Maumivu. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Amen, amen, amen. Mungu wa milele asifiwe. Kilichomfanya Elisha amvumilie Eliya ni kwa sababu alijua mafuta yangu yako hapa. Sasa kuna watu adui kawafunika wasiweze kujua mema yao yalipo, wamepewa kuona machangamoto yaliyopo. Wanapoziona changamoto zilizoko wanakimbia changamoto, kumbe sio wamekimbia changamoto, wamekimbia mema yao. Wewe ukiona mshale wa nyuki hautakula asali, lakini yeye aliyeiona asali anapuuzia mengine kwa sababu ya kuona asali, kwamba anajua hapa kuna mema, wacha nivumilie, huu mzinga naupa muda, hawa nyuki watajaza asali, wakishajaza asali tapambana nao, nitachukua asali yao. Kwa hiyo atavumilia. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wamepoteza uvumilivu kwenye mahali mema yao yapo, kwa sababu wamefunikwa wasijue hapo mema yao yapo. Sijui kama unaelewa. Unaelewa? Ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wawili, mmoja anaitwa Ishmaeli na mwingine anaitwa Isaka. Tunasikilizana? Ukweli Ishmaeli alitupwa jangwani. Alitupwa wapi? Jangwani. Hata maji ilikuwa shida. Walikunywa maji waliokuwa nayo yameisha, mamake akamweka mahali, yeye akakaa mbali, aliye analia akiwaza mtoto wake anavyokufa. Tunasikilizana? Lakini mema yake yako jangwani. Leo si ndio petroli? Wewe unakimbia jua wakati utajiri umekaa hapo. Koroboshakarabashanta. Yesu akusaidie. Si kama unanielewa? Mimi nakwambia hujui jua la Uarabuni ni kali. Hamna mvua kama hii tunayoipata huku. Lakini angalia, hawajakimbia jua kwa sababu wanajua mema yao yako hapo. Utajiri wa mafuta umekaa hapo. Muulize jirani yako, umefunikwa usione mema yako, unakimbia changamoto. Mwambie Waarabu hawajawahi kukimbia Uarabuni. Hawajawahi kulikimbia jua kwa sababu wameona mema yao. Wewe ulize jirani yako, wewe Eti wewe Wewe unasema nimechoka, siwezi. Mwambie siwezi kufa kwa jina la Yesu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Si kama unanielewa? Haleluya, haleluya. Yusufu alikuwa houseboy. Nimesemaje? Rudia tena. Yusufu alikuwa houseboy. Akavumilia kwa Potifa. Pale ni mahali pa darasa lake kwenda kwenye mema yake. Aliwahi kukaa kwa wakuu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jeshi la Israeli lilifunikwa lisione Goliati, ni daraja. Daudi akafunuliwa. Hakumuona Goliath kama Goliath. Alijua hii ni fursa, atakayemuua Mfilisti atafanyiwa nini? Unafikiri hilo swali ni la kitoto? Wewe Kuna kitu aliona, akataka kujua kwanza nitafanyiwa nini, maana alijua hapa ndo mahali pangu pa kutobozea. Wengine waliona kifo, akitokea Mfilisti, jeshi lote la Israeli linakimbia. Daudi akasimama pem, akasema atafanyiwa nini? Eliabu anaona kitu kingine, akamwambia umeacha pale kondoo, umekuja kuangalia vita hapa, najua hila ya moyo wako. Bro, hili ni daraja. Nyumba ya Yese tunatoka kwenye nyuma ya mlango, tutajulikana mbele ya jua la Israeli. Yeye haoni, kafunikwa. Mungu akusaidie. Kuna mahali unakimbia magumu, kumbe hapo mema yako yamekaa, kumbe hapo daraja lako limekaa, kumbe hapo ustawi wako umekaa, kumbe hapo heshima yako imekaa. Sijui kama unanielewa. Si walikimbia wote? Alafu Daudi akasema hapana. Ndani ya dakika chache. Alafu Goliati anaona tukafunikwa na Mungu, asije akauona uwezo wa Daudi kwamba ni mfalme kaja vitani. Maana akiona atajua anapambana na mtu mkuu. Akamwambia, we kijana mdogo sana, mimi ni mbwa mpaka unanijia mimi na fimbo. Akamwambia, leo Bwana Mungu wa Israeli uliotukana majeshi yake atakuweka mkononi mwangu. Subiria. Alipewa kumuona ni dhaifu, na Mungu alimfunika Goliati asipewe kumuona Daudi kwa sura inayohitajika, amuone kwa udhaifu ili akubali kuingia kwenye 18 za Daudi. Si ni ndio? Umenielewa? Angepewa kuona yale mafuta aliyopakwa na Samueli, angewaambia Wafilisti, nyie napigana na mfalme leo. Lakini aliondolewa kuona. Haleluya! Akajua napigana na kijana mdogo. Sijui kama unanielewa. Wale waliona kifo, hofu ya mauti, kumbe sio hofu ya mauti, ni saa ya mtu anaenda viwango vingine. Kuna saa unaona mambo magumu, lakini nikwambie kwenye hilo gumu ndio daraja limekaa. Sasa kwa sababu ya kutokuona, daraja limefunikwa, wewe unakimbia daraja. Ukikimbia daraja huwezi enda pande ya pili. Mwangalie jirani yako, mwambie, daraja ngapi umeziachana nazo? Mema yako mangapi umeacha kwa sababu ya ukame? Mwambie sio kila penye ukame pana ukame kweli. Mwambie kuna mahali penye ukame lakini pana chemichemi isiyopungua maji yake. Si Mungu amesema atalifanya jangwa kuwa chemichemi ya maji yasiyopungua? Kwani hujaona jangwani watu wamechimba maji na wanafanya kilimo kikubwa cha umwagiliaji? Lakini kabla ya hapo ulikuwa ukikapo hilo jua lililoko, hicho kimbunga kinachopita hapo, hutamani kuishi hapo. Lakini baada ya Mungu kuwafunulia watu mema yao, wakajua hazina Mungu aliyoiweka chini ya hiyo ardhi, tunashangaa pamekuwa kama bustani ya Edeni. Mwambie jirani yako, Yeye amesemaje? Mungu wa milele asifiwe. Kuna kitu nakufundisha lakini usiende kukifanya. Nakufundisha kwa sura chanya, usikichukulie kwa sura hasi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Nabali. Sema Nabali. Alikuwa mpumbavu. Yule alikuwa amefunikwa na upumbavu, hana hekima, hana ufahamu. Yaani ni mtu fulani imekaa ovyo ovyo kwa maelezo ya mke wake. Si ndio? Hakujua thamani ya yule mke wake. Hakuona alichonacho mke wake, si ndio? Siku amekufa. Hey. Daudi alisema kama waini Abigaili, kaleteni yule mwanamke. Unajua ni kwa nini? Daudi alisema mwanamke amenizuia nisimwage damu. Yaani alijua huyu mwanamke kanizuia nisimwage nini? Damu. Alijua katika wanawake wote alionao hakuna mwenye kile Abigaili amebeba. Akajua nikichelewa wanaume wenzangu wataniwahi. Aliposikia tu Nabali kafa, pu, kasema kanileteni. Si ni kweli? Ikawaje? Alijua mali zote. Huyu jamani tajiri. Kwa huu upumbavu Daudi alipokuona kuona huyu ni mjinga. Kweli ni mpumbavu. Huyu jamaa mali hajamfuata yeye. Haya mali yako kwa huyu mwanamke. Sijui kama unanielewa.
Akaona yule mwanamke alicho nacho. Maanake Daudi akuondolewa uwezo wa kuona mema yake. Tunasikilizana? Sasa kuna watu wameondolewa uwezo wa kuona mema yao. Kuna watu wamebeba mema yako, mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako, kuna watu wamebeba mema yako. Mwambie tena. Kuna watu wamebeba mema yako, lakini hujui. Mwambie jirani yako, hujui. Yusufu akiwa gerezani alijua. Aliwaambiaje wale wafungwa? Mnikumbuke. Alijua hili ni daraja. Si walimkumbuka kweli? Si walikuja kumtaja kwa Farao, Farao alipoota ndoto. Hakuwadharau kwa sababu ni wafungwa. Aliwaambia mnikumbuke. Na wakamtaja. Mungu wa milele asifiwe. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Inawezekana vita yako isiyotaka ufanikiwe imefunika mema yako. Hai imekuondolea uwezo wa kuyaona mema yako. Wewe ndio umefunikwa. Mungu akuondolea ile ya kufunikwa inayokunyima kuona mema yako kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Haleluya. Lakini pia tabia inaweza kumfunika mtu. Umesemaje? Asionekane. Tabia inaweza kufanyaje? Tabia inaweza kuwa kifuniko. Sema tabia inaweza kuwa kifuniko. Tabia isiyo njema inaweza kuwa kifuniko. Kila anayekuona akakuona kwa tabia hiyo. Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio kilichokufanyaje? Kufunika. Kiburi kimefunika. Dharau imefunika. Umbea umemfunika. Hila imemfunika. Wewe unategemea kila anayeulizwa habari za huyo mtu atasema nini? Ataeleza tabia. Unamwonaje fulani? Ah, yule si mwizi. Unamwonaje fulani? Yule si mbea. Yule asijue kitu chako ni mbea. Sijui kama unanielewa. Sasa mbea anaelezwa siri. Mbea anaambiwa mambo yatakayomuinua. Sikiliza nikwambie. Mtu mbea sio rahisi kushirikishwa mafanikio. Atayaribu, maana atayasema mahali hapatakiwi kusemwa. Kwa kuna wengine tabia zimewafunika. Wewe unafikiri kuna ukitaka kufanya jambo lako au kuna mahali unajua chimbo lako la vitu vizuri, utamwambia mtu mbea? Huwezi kumwambia kwa sababu unajua kabisa hawezi kufanya siri imsaidie peke yake. Atapeleka na wengine na hicho kitu kitajaa kila mahali, si ndio? Unamwambia yupi? Yule unajua anaweza kuilinda milango ya mdomo yake, kwamba huyu anaweza kunyamaza na kitu. Kwa sababu anaweza kunyamaza na kitu, tukienda naye kwenye hii biashara hata kuja kutoboa siri. Sisi ndio tutakuwa tunauza kwa bei nzuri ya chini, sisi ndio tutakamata soko. Lakini mbea, unajua nikimpeleka kuna watano nyuma yake. Hawezi kunyamaza. Ataleta na wengine. Hawezi kufunga mdomo. Hawezi kunyamazia jambo. Sijui kama unanielewa. Nini kimekufunika? Wewe wajua na Mungu ajua. Kuna mengine unajielewa ninapofundisha, unajua kabisa kwenye hili nahitaji msaada wa Mungu, si ndio? Kuna mengine hujui, lakini kataa kufunikwa. Hali yoyote adui iliyokufunika nayo ikatae, mtu wa Mungu. Hiyo inakuzuilia usione mema yako. Hiyo inakuzuilia usionekane. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani kuna mtu ukitaka kuongea ukimwona unanyamaza. Unafanyaje? Usiponyamaza, utakuta habari mahali unajiuliza ilifikaje? Na hiyo sasa ni mbaya, kwa sababu kila mahali ndio itatangaza huonekane. Kinachoonekana ni nini? Giza la taarifa zisizo njema, sio zisizo sahihi, ni sahihi ila mbaya. Umenielewa? Umenielewa? Na hiyo ni mbaya, ikishika watu watatu, wanne, watano, habari imeisha. Kwa nini? Si kila mahali inaeleza unavyoonekana, si ndio? Wewe unamwonaje fulani?
Yule anayo matusi, unamwonaje fulani? Anajua kuropoka, unamwonaje fulani? Yule jamaa kaa nikwambie, anakueleza, unatoka hapo umetoka. Kama ni binti, kila mwanaume anasema ule moto Samsoni alifunga kwenye zile mbweha, mikiani ndo huo, itateketeza. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Hebu muombe Mungu akusaidie. Kama basi wewe mwenyewe tabia yako unajua inakuzuilia kuonekana katika kufanikiwa, iache. Iache. Kuna wakati fulani nilikumwambia mtu, muombe Mungu awaondolee watu taarifa zako mbaya walizonazo na uache tabia zako. Acha hii tabia, alafu muombe Mungu awaondolee watu. Maana hawa ndio wanaoeleza ukweli wako. Kila anayeeleza ukweli unakosa kibali. Muombe Mungu akuondolee hizo hali kwenye fahamu za watu, kwenye vinywa vya watu. Halafu badilika ili uonekane katika sura mpya, ili uweze kupata maisha. Kuna watu wasipobadilika tabia na Mungu akasababisha watu wengine wakaona kile kitu kimeondokaga kwa yule mtu, sasa anaonekana katika sura tofauti. Isipofanyika hivyo, hawapati maisha yao. Hawapati. Kwa nini? Nani anataka habari mbaya za kwako? Alafu kutane na mtu wawili watatu wanaeleza kile, si ni mbaya? Si ni mbaya? Mbaya. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kwa damu ya Yesu. Kila ulikofunikwa, Mungu akusaidie. Hiyo hali ya adui iliyokufunika nayo ikuachilie. Watu wengi wako tu na kuomba, lakini wanasahau pia tabia zao zinaweza kuwafunika wasionekane vizuri. Wakakosa nini? Mema yao. Mungu wa milele asifiwe. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa.
Unaweza ye, unaweza we kufanya, unaweza, unaweza kutenda makubwa, unaweza Yesu,
Unaweza,
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu,
mambo unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ipasavyo. Unaweza,
unaweza kufanya, unaweza kutenda
mambo
makubwa,
Yesu,
unaweza Yesu.
Inua mikono yako mbele za Mungu aliye hai. Sema, e Mungu uliye hai, naomba uniondolee kila namna za kufunikwa adui alizofunika nafsi yangu, adui alizofunika nyota yangu, adui alizofunika jina langu, adui alizofunika mwonekano wangu, adui alizofunika kibali changu, adui alizofunika karama, Na vipawa na huduma ulionipa. Mungu, niondolee hali zote za kufunikwa na adui, ziondoke kwa damu ya Yesu. Kila namna ya kufunikwa na adui juu ya mema yangu, Mungu naomba uiondoe kwa damu ya Yesu aliye hai. Mema yangu yawe dhahiri, adui asiyafunike tena, yasifichike machoni pangu, katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu uliye hai, naomba uniondolee namna zote zilizonifunika nisione mema yangu. Niondolee e Mungu uliye hai kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, ninajitiisha chini ya mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Nitumike kwa shauri lako e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, ninaamuru namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika nafsi yangu zijivue, ziniachilie, zijivue, ziniachilie katika jina la Yesu. Namna zote adui alizofunika nazo nafsi yangu ili kunizuia nisionekane Mungu anavyotaka nionekane, adui jivue kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia nafsi yangu, achia mwonekano wangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Na amuru hizo namna zote za kufunikwa na adui juu ya nafsi yangu, juu ya mwonekano wangu, zijivue, ziniachilie kwa damu ya Yesu. Omba rabo shaka rabashanta, zijivue zikuachilie katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika nafsi yako na mwonekano wako, zijivue zikuachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Naamuru zijivue, naamuru zijivue, naamuru zijivue kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Amuru zijivue, amuru zijivue namna zote adui alizokufunika nazo nafsi yako, muonekano wako, ziondoke kwa jina la Yesu. Wamekufunika kwa maneno mabaya, wamekufunika kwa uchawi, wamefunika kwa matamshi, vyovyote adui alivyofunika nafsi yako na muonekano wako, naamuru jivue kwa damu ya Yesu aliye hai. Korobo shaka rabashanta, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hizo namna adui alizokufunika nazo nafsi yako na muonekano wako, naamuru zijivue, ziondoke, zijivue kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, zijivue kwa nguvu ya damu ya Yesu, ziteketee kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Sema kila namna adui alizonifunika nazo juu ya nyota yangu, juu ya kibali changu, ninaamuru zijivue kwa jina la Yesu aliye hai. Namna zote za kufunikwa na adui juu ya nyota yangu, juu ya kibali changu, naamuru zijivue, ziondoke kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Jivue, toka, jivue kwa jina la Yesu, jivue, achia nyota, jivue, achia kibali kwa jina la Yesu, toka, teketea kwa moto wa damu ya Yesu. Rabo shaka, katika jina la Yesu. Ndio zijivue, ziachilie nyota yako, zijivue, ziachilie kibali chako. Namna zote adui alizokufunika nazo juu ya nyota yako, juu ya kibali chako, naamuru zijivue katika jina la Yesu. Naamuru zijivue katika jina la Yesu. Naamuru zijivue katika jina la Yesu aliye hai. Ziteketee kwa moto, kwa moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Ziachilie kibali chako, ziachilie nyota yako. Hautafunikwa nyota yako na adui tena, hautafunikwa kibali chako na adui tena. Hilo giza lililofunika nyota yako na kibali chako, naamuru lijivue kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ali hai, kwa damu ya Yesu ali hai. Oh, rabo shaka, ile nuru ya Yesu itawale juu ya nyota yako na kibali chako. Hilo giza lako limefunika liondoke kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya.
Sema kila namna za kufunikwa na adui zilizofunika mema yangu, na amuru zijivue kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, ziachilie mema yangu kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu. Namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika mema yako, na amuru zijivue, na amuru zijivue, ziondoke, ziondoke, ziachilie mema yako yawe dhahiri kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Rabo shaka rabashanta korobo saikariposa, kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu juu ya namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika mema yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo namna zote za adui zilizofunika mema yako, na amuru ziondoke, na amuru ziondoke, na amuru ziondoke, na amuru ziondoke kwa damu takatifu ya Yesu aliye hai, kwa damu takatifu ya Yesu aliye hai. Peace katika jina la Yesu, peace kwa damu ya Yesu, peace kwa damu ya Yesu, peace, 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 peace kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kila namna ya kufunikwa na adui iliyofunika njia za mafanikio yangu na madaraja ya kufanikiwa kwangu na milango ya mafanikio yangu, ninaamuru zijivue. Namna zote za kufunikwa na adui zijivue, ziachilie njia za kufanikiwa kwangu, ziachilie madaraja ya kufanikiwa kwangu, ziachilie milango ya kufanikiwa kwangu. Peace kwa jina la Yesu. Peace, omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Naamuru zijivue ziondoke, naamuru zijivue ziondoke, ziachilie njia za kufanikiwa kwako, ziachilie milango ya kufanikiwa kwako, ziachilie raboshaka madaraja ya kufanikiwa kwako, koroboshaka rabashanta korobosa ikariposa, kwa damu ya Yesu ali hai, kwa damu ya Yesu ali hai, ndio, kwa damu ya Yesu. Ondoka, ondoka adui iliyofunika njia za kufanikiwa, milango ya kufanikiwa, oh, madaraja ya kufanikiwa, ondoka na namna zako zote za kufunika ulizofunika. Pesi jivue toka, pesi jivue toka, pesi kwa damu ya Yesu, pesi kwa damu ya Yesu, pesi jivue, pesi kwa damu ya Yesu, toka, nenda kuzimu, pesi kwa damu ya Yesu, pesi adui iliyofunika, toka, ondoka, toka na kazi zako, toka kwa jina la Yesu, pesi nenda kuzimu, pesi kwa jina la Yesu, pesi teketea, pesi kwa moto wa Roho Mtakatifu, pesi na kwa damu ya Yesu, pesi katika jina la Yesu aliye hai. Shangilia Bwana Yesu aliye hai. Maanisha unapompa Mungu tukufu. Haleluya. Sema namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika uwezo wangu wa kuyaona mema yangu na uwezo wangu wa kuona njia zangu za kufanikiwa na kuona madaraja yangu na milango ya kufanikiwa kwangu, naamuru namna zote za kufunikwa na adui zijivue, ziniachilie. Peace kwa jina la Yesu. Peace zijivue. Amuru, amuru, amuru ziondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Na amuru zijivue, ziondoke, ziende kuzimu. Peace kwa jina la Yesu aliye hai. Kila namna ya kufunikwa na adui iliyokufunika ikakuondolea uwezo wa kuona njia za kufanikiwa kwako, ukaondolea uwezo wa kuona milango ya kufanikiwa kwako na uwezo wa kuona madaraja ya kuinuliwa kwako, hiyo namna ya adui iliyokufunika, peace na amuru ijivue, kuachilie. Peace kwa jina la Yesu. Peace itoke kwenye fahamu zako. Peace iachilie fikra zako. Peace iachilie mtazamo wako. Peace iachilie ufahamu. Peace raboshaka. Peace kwa jina la Yesu. Peace kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto wa damu ya Yesu. Peace unaenda kuzima. Peace kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sema namna zote za kufunikwa na adui, namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika afya yangu ili nisiwe na afya njema ziondoke. Adui uliyevaa mifupa yangu, kwenye nyama zangu, kwenye damu yangu, kwenye kila kiungo cha mwili wangu, na kuvua tangu kwenye nafsi, pesi jivue, pesi kwa damu ya Yesu, toka. Pesi nenda kuzimu, pesi kwa damu ya Yesu. Omba, omba, mwambie Jivue pesi, jivue kwenye mifupa, jivue kwenye damu, jivue kwenye nyama, jivue kwenye ubongo, jivue kila ulikokaa, pesi kwenye mishipa, kila ulikokaa, toka nenda kuzimu. Mauti jivue, magonjwa jivue, pesi kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Korobosha karabashanta, jivue, jivue, ondoka haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Pesi kwa damu ya Yesu Kristo, pesi kwa damu ya Yesu Kristo, pesi kwa damu ya Yesu Kristo, pesi kwa damu ya Yesu Kristo. Jivue kwenye hiyo mifupa, jivue kwenye nyama, jivue kwenye damu, jivue kwenye ubongo, jivue kwenye nafsi, jivue kwenye figo, jivue kwenye kizazi, jivue pesi kwa damu ya Yesu. Toka nenda kuzimu. Mauti, kansa, pressure, kisukari, stroke, uchawi, nguvu za giza, hila za kuzimu, roho ya giza kwenye hiyo mifupa toka, ondoka kwenye hiyo bone marrow, toka kwa jina la Yesu. Kwenye kizazi ng'oka, toka, pesi nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Kwenye hicho kitovu toka, kwenye hiyo damu toka, kwenye huo ubongo toka, kwenye hiyo misuli toka, kwenye nyama toka, kwenye kila kiungo toka na kuvua tangu kwenye nafsi. Pesi, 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 pesi kwa damu ya Yesu. Toka nenda kuzimu. Pesi, mauti jivue, mauti nenda kuzimu. Pesi kwa jina la Yesu. Mauti toka, jivue kwa jina la Yesu. Kwenye figo toka mauti, toka raboshaka. Oh, roho ya uharibifu na nguvu ya uharibifu uliyejificha kwenye hizo figo, uliyejificha kwenye kibofu cha mkojo, pesi toka, jivue, toka nenda kuzimu. Pesi kwa jina la Yesu aliye hai. Toka haraka kwenye uti wa mgongo, toka kwenye mabega, toka, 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 toka kwenye sehemu zake, toka kwenye maumbile yake, toka, toka nenda kuzimu haraka. Pesi chomoka, toka nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Aliye kuitia damu ya Yesu, naita damu ya Yesu hapo ulikojificha, ulikomvaa kwenye maumbile yake, toka, toka kwenye kizazi, toka kwenye figo, toka kwenye kibofu cha mkojo, toka kwenye moyo, toka kwenye mirija ya moyo, toka kwenye koo, toka kwenye macho, toka kwenye uso, toka kwenye ubongo, toka kwenye ufahamu. Pesi uliokamata ufahamu, roho zezeta, posa rabasaya, pesi raboshaka, peke raboshanta, posa korobosaya, pia rimashanta, posa rabosaika, posa rabasaya, kwa damu ya Yesu ng'oka, toka, pesi jivue, toka nenda kuzimu. Pesi katika jina la Yesu. Kwenye ini, kwenye wengo, toka kwenye bandama, toka kwa damu ya Yesu, toka kwenye kongosho, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka upesi, pesi kwa jina la Yesu. Kwenye pingili za uti wa mgongo, toka uharibifu, toka mauti, toka ulemavu, toka nenda kuzimu, pesi kwa jina la Yesu. Roho za kuchanganyikiwa, pesi ondoka, toka, toka nenda kuzimu, pesi kwa jina la Yesu aliye hai. Uzima wa Kristo utawale katika nafsi, katika viungo vyote, katika mwili, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Pigia Mungu aliye hai makofi na vigelegele. Haleluya. Sema kila namna za kufunikwa na adui na kutekwa na adui eneo la ufahamu, ili nisiyapate mema yangu, ili nisiyaone maisha yangu. Adui, achia eneo la ufahamu. Pesi kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Pesi, nenda kuzimu. Pesi kwa jina la Yesu. Toka, mvue, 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 omba, omba, omba kwa jina la Yesu, toka kwenye ufahamu. Huyu aliyeweka mkono wake kwenye paji la uso wako akakunyang'anya ufahamu, raboshaka posha korobosaya, pesi achia, rudisha pesi kwa jina la Yesu. Toka haraka, pesi achia ufahamu, pesi kwa jina la Yesu, pesi achia, rudisha, pesi kwa jina la Yesu, pesi kwa damu ya Yesu, pesi.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Sema kila namna ya kufunikwa na adui kwenye hatua zangu, kwenye biashara zangu, kwenye nafasi Mungu alizoniandikia, kwenye nafasi Mungu alizonipatia, kwenye ajira, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye madini, kwenye nafasi na fursa kitaifa na kimataifa. Adui ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu. Hautaendelea kufunika. Pesi jivue, pesi kwa damu ya Yesu, pesi na amuru jivue kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Jivue, toka nenda kuzimu, jivue haraka, jivue upesi, toka nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Jivue, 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 jivue hiyo nafasi uliyofunika, toka kwenye nafasi yangu, toka kwa jina la Yesu, kwenye hiyo nafasi, kwenye hizo fursa kitaifa, kimataifa, pesi chomoka, pesi ondoka, toka, pesi nenda kuzimu, pesi kwa jina la Yesu, pesi achia tu ulizozifunika, pesi kwa damu ya Yesu, pesi jivue, pesi kwa damu ya Yesu, pesi achia biashara ulizozifunika, pesi kwa damu ya Yesu, pesi jivue, pesi nenda kuzimu, pesi kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, pesi teketea, pesi kwa damu ya Yesu, pesi kwa jina la Yesu aliye hai. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Sema kila namna ya kufunikwa na adui iliyofunika karama na vipawa na huduma Mungu alizonipatia, adui jivue na hilo giza liondoke. Pesi jivue kwa jina la Yesu. Toka nenda kuzimu na namna zako zote ulizonifunika nazo kwenye kipawa, kwenye huduma, kwenye karama, kwa jina la Yesu aliye hai. Pesi jivue, toka, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Pesi raboshaka, pesi korobosaya, pesi rabashanta, pesi jivue, pesi kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka kwa yule anayefuatilia ibada kwa njia ya mtandao. Pesi adui achia huduma yake, achia karama na vipawa. Wewe adui uliofunika, pesi jivue, toka na hila zako zote, toka na namna zako zote ulizofunika. Pesi kwa damu ya Yesu, toka na nguvu yako ovu. Pesi kwa damu ya Yesu, toka, achia. Pesi raboshaka, pesi kwa robosaya, pesi kwa jina la Yesu, pesi kwa damu ya Yesu aliye hai. Shangilie Mungu aliye hai. Sema kila namna kufunikwa na adui iliyofunika jina langu, naamuru ijivue upesi kwa jina la Yesu, iondoke, iondoke na giza lake lote, iachilie jina langu. Pesi kwa damu ya Yesu. Adui ondoka na namna zote za kufunika na giza lako lote juu ya jina langu. Jivue kwa damu ya Yesu, jivue kwa damu ya Yesu. Pesi nenda kuzimu, pesi jivue haraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoka upesi, teketea kwa damu ya Yesu. Pesi ondoka, pesi kwa jina la Yesu, pesi kwa damu ya Yesu, pesi kwa jina la Yesu, pesi katika jina la Yesu aliye hai. Shangilie Mungu aliye hai. Sema kila namna ya kufunikwa na adui iliyofunika elimu ya watoto wangu na iliyofunika elimu yangu, naamuru ijivue haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Naamuru ijivue, iondoke na giza lake lote na hila zake zote na uharibifu wake wote. Pesi kwa jina la Yesu, pesi jivue, toka kwa jina la Yesu. Omba, shughulikia kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Amuru kwa ujasiri namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika elimu yako, elimu ya watoto wako, zijivue haraka upesi kwa jina la Yesu aliye hai. Haraka upesi kwa jina la Yesu. Robosha kariposa, pesi kwa jina la Yesu, toka jivue, pesi kwa jina la Yesu, pesi teketea, pesi kwa damu ya Yesu, pesi, Ya Yesu aliye hai. Amen. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Funga kila roho ya malipizi na kisasi kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafunga roho zote za giza za mawasiliano, masaidiano, mashambulizi, malipizi, kulipa kisasi, upinzani, usumbufu, uharibifu, hofu, mashaka, woga na wasiwasi, magonjwa, mateso, mauti, mafarakano, udhoofishaji, upelelezi, ushirika na wizi, mikosi na balaa, na ila zote za giza zinazoondoa furaha ya Mungu na amani ya Mungu ndani ya mioyo ya watu, na kila udhibiti wa giza unaodhibiti waombaji na waonaji, nafunga kwa jina la Yesu Kristo. Uzito wa namna zote na makandamizo ya namna zote nafunga kwa jina la Yesu aliye hai. Jeshi la viziona wanyang'anyao nafunga kwa jina la Yesu. Roho za spiritual body na spiritual nafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Hila za giza zikatishazo tamaa na kuinamisha nafsi nazifunga katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, hazina mamlaka. Nazipambanisha uso kwa uso na moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Peace teketea, peace kwa jina la Yesu, peace rabosaya, posha kwa moto wa Roho Mtakatifu, peace teketea, peace kwa jina la Yesu, peace kwa damu ya Yesu, peace na muru teketea kwa jina la Yesu, na iharibu ya mitego, peace haribika, peace mitego ya mauti, peace mitego ya ajali na magonjwa na sumu na silaha za adui, haribika. Haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa damu ya Yesu ali hai. Malango ya kuzimu, mauti, magonjwa, uharibifu na ajali, na kufunga kwa jina la Yesu, na kuvua madaraka kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka kwa yeyote kwa jina la Yesu, huna mamlaka kwangu wala kwa wapendwa wangu wala familia kwa jina la Yesu ali hai. Huna mamlaka ndani ya huduma kwa jina la Yesu. Posha rabasaya, pia haribika, posha na ajenda zako, posha rabosaika, posha korobosaya, pesi kwa jina la Yesu, pesi teketea, pesi kwa damu ya Yesu, piga ajenda zako zote, pesi kwa damu ya Yesu, pesi haribika, pesi na kuchanganya, changanyikiwa, changanyikiwa kuzimu, changanyikiwa maadui, changanyikiwa kwa jina la Yesu, na wachanganye maadui wachanganyikiwe, pesi changanyikiwa, pesi kwa jina la Yesu, pesi na wavuruga, pesi kwa jina la Yesu, pesi vurugikiwa, pesi na wapoteza direction, pesi kwa jina la Yesu, pesi haribika kuzimu, hauna mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Shangilie Mungu aliye hai. Amen. Hebu mtakasie Mungu aliye hai vita. Mungu aliye hai na kutakasia vita vyote. Kama ulivyosema katika Yoeli 3:9, takasieni vita katika jina la Yesu aliye hai. Na kuzuia vita vyote Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Mungu kavimalize vita vyote katika jina la Yesu. Adui asiweze kuvianzisha wala kuviendeleza katika jina la Yesu aliye hai. Tukufu wako Mungu onekane kwa jina la Yesu. Hebu ita damu ya Yesu kwenye mji unaoishi. Kila hila adui aliyofunika nao ule mji kukutesa, rabo shaka, damu ya Yesu ikaondoe. Naita damu ya Yesu Kristo. Naita damu yako Bwana Yesu kwenye miji yetu Bwana, kwenye mji wa kila mmoja, kila mtu anapoishi, naita damu yako Yesu ishuke kama mto wa maji mengi wa moto raboshaka ulao korobosai juu ya kila hila za adui zilizofunika hiyo miji inayotutesa katika hiyo miji, ni katika ardhi, ni katika anga, katika ile mazingira. Damu yako Yesu roboshaka rabashanta irimasaya riposa ikaondoa kila uovu na uharibifu uliofunika hiyo miji. Iwe ni magonjwa yameshika huo mji, iwe ni mauti imefunika huo mji, iwe ni mafarakano yamefunika huo mji, iwe ni kukata tamaa kumeshika huo mji, namna zozote adui alizofunika nazo huo mji, na pambanisha uso kwa uso na damu ya Yesu, na amuru hizo namna zote ziondoke zilizofunika huo mji kwa damu ya Yesu Kristo. Raboshantariposa koroboshantarabayanda, na viumbe vya kiroho vya ulimwengu wa roho giza vilivyoshika kwenye huo mji, na viitia damu ya Yesu aliye hai, na viitia damu ya Yesu viteketee. Haijalishi vimekaa kama wadudu waharibifu katika ulimwengu wa roho, haijalishi vimekaa kama nyoka na majoka kwenye ulimwengu wa roho wa huo mji, haijalishi vimekaa kama siafu na masisimizi maroho ya magonjwa na uharibifu, haijalishi zimeweka uzito kama viumbe vya kiroho vya giza, vimekaa kama makonokono na majongo, vyovyote adui katika ulimwengu wa roho giza ulikosimama kwenye ulimwengu wa roho wa mazingira ya miji, naita damu ya Yesu hautavaa hiyo miji, naita damu ya Yesu ukateketee, na kuitia damu ya Yesu adui ukateketee, na kila nguvu yako naitia damu ya Yesu ikaondoke, hautakaa katika hiyo miji. Umeivaa miji tunayoishi, naita Damu ya Yesu kwenye miji, naita damu ya Yesu kwenye miji, naita damu ya Yesu mpaka kwenye eneo la kanisa, naita damu ya Yesu Kristo roboshaka mpaka kwenye ulimwengu wa roho ardhi, naita damu ya Yesu kila mahali, naita damu ya Yesu. Adui jivue, ondoka, jivue kwa damu ya Yesu, teketea kwa damu ya Yesu. Na waliosimama katika vita kwenye ulimwengu wa roho, naita damu ya Yesu ifanye vita, damu yako Yesu ifanye vita, ifanye vita, adui akaondoke kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Rabosha karabashanta korobo yandariposa rimashanta yende de ripa pa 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 ripa pa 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 ti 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 pa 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 ripa pa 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 ripa pa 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 ti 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 pa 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 pa. Roho za magonjwa zilizovaa ule mji zimekaa kama jeshi la sisimizi, limekaa kama jeshi la siafu katika ulimwengu wa roho. Hizo roho za magonjwa naziitia damu ya Yesu. Hiyo ardhi haitakutolea magonjwa tena, haitakusalia mapooza tena, huo mji hautakutolea uharibifu tena. Naita damu ya Yesu. Robo shantariposa, hilo lango la adui lilofunguliwa mahali hapo, naita damu ya Yesu. Hiyo mauti haitaka katika huo mji, naita damu ya Yesu, mauti iharibike, uzima wa Kristo utawale. Hilo giza litaka katika huo mji, naita damu ya Yesu, giza liondoke, naita nuru ya Yesu itawale. Robo shanta, hiyo nguvu iliyovaa huo mji, nguvu ya adui haitakaa tena. Naita damu ya Yesu juu ya huo mji, naita damu ya Yesu, nguvu ya giza ivunjike, iondoke, huo uwepo wa adui uteketee kwa damu ya Yesu. Nuru ya Yesu itawale, Roho wa Mungu aliye atawale, uzima wa Kristo utawale, damu ya Yesu ishuke inene mema, damu ya Yesu ilinde, pawe na uzima katika jina la Yesu, pawe na nuru katika jina la Yesu, pawe na amani katika jina la Yesu, pawe na furaha katika jina la Yesu, pawe na baraka katika jina la Yesu, pawe na furaha katika huo mji katika jina la Yesu, ikawe furaha katika huo mji rima shanta katika jina la Yesu, uwe uzima, uwe ushindi katika jina la Yesu, ikae baraka ya Mungu aliye hai katika huo mji katika jina la Yesu. Njia ya adui naitia giza na utelezi, naifunga kwa damu ya Yesu Kristo, haina mamlaka katika huo mji tena katika jina la Yesu, wala katika eneo la kanisa, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Shangilie Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema, e Mungu uliye hai, walionivua maisha yangu ulioniandikia, wakayavaa wao na kuyaishi wao, naomba saa hii, e Mungu uliye hai, iruhusu damu ya Yesu aliye hai ishuke juu ya nafsi zao popote walipo. Damu ya Yesu aliye hai iwavue hayo maisha yangu, iwavue hayo maisha yangu. Naita damu ya Yesu aliye hai juu ya nafsi zao popote walipo. Damu ya Yesu aliye hai iwavue hayo maisha yao, iwavue hayo maisha yangu, iwavue hayo maisha yangu. Damu ya Yesu inirudishie maisha yangu. Damu ya Yesu ikomboe maisha yangu na kunirudishia maisha yangu katika jina la Yesu. Endelea kuomba, omba, omba. Ita damu ya Yesu juu ya waliokuibia maisha yako, wakayavaa wao, wakayaishi wao. Damu ya Yesu ishuke juu ya nafsi zao, iwavue maisha yako. Damu ya Yesu komboe maisha yako na kurudisha maisha yako Mungu aliyokupatia. Haijalishi wamekuvua maisha yako kwa njia ya giza, wakayavaa wao, wakaishi maisha mazuri wao kwa sababu ya wameiba maisha yako, wao ukaishi maisha ya mateso kwa sababu maisha yako yameibiwa. Damu ya Yesu ishuke juu ya nafsi za walioiba maisha yako. Damu ya Yesu iwavue maisha yako. Damu ya Yesu ikomboe maisha yako. Damu ya Yesu ikurudishie maisha yako yale Mungu aliyokupatia akasema hayo ni ya kwako. Hayo yaliyoibiwa yarudi kwa damu ya Yesu. Robo shakariposa kuria mashantarabosaika korobo shantarabosa kuria mashantarabayanda kuria makora rabosaika korobo shantaraboyanda rabosaika riposa rimashantara robo shakarabasaika kuria mashantarabayanda kuria makora rabosaika korobo shantarabosaya kuria mashakarabasaika kuria makora rabosaya rimashaka yendererererere pa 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 ripo popo ti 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 pa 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Sema, e Mungu uliye hai, naomba kila nafasi yangu ambayo ilikaliwa na adui kwa siri, Wameninyang'anya nafasi yangu ambayo Mungu umenipatia. Naiita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu juu ya nafsi za hao waliokalia nafasi yangu. Damu ya Yesu iwaondoe. Damu ya Yesu iondoe nafsi zao juu ya nafasi yangu, juu ya nafasi yangu. Naita damu ya Yesu juu ya hizo nafsi za hao walioiba nafasi yangu wakaikalia. Damu ya Yesu iondoe hizo nafsi juu ya hiyo nafasi katika ulimwengu wa kiroho. Tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafsi zao siondoke kwenye nafasi yangu kwa haraka, kwa upesi, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. E Mungu uliye hai, naita damu ya Yesu juu ya nafsi yangu. Damu ya Yesu aliye hai irejeshe nafsi yangu kwenye nafasi yangu kwa utukufu wako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Narudi kwenye nafasi yangu ambayo Mungu ulinipatia, adui akaniondoa akaitumia. Sasa narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye kila nafasi yangu ambayo Mungu ulinipatia. Narudi kwa kibali cha damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narudi kwa kibali cha damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, rudi, rudi sasa, ingia, omba maombi ya kurudi kwenye nafasi, rudi. Omba, omba, rabosa ikariposa. Narudi kwenye nafasi yangu, kila nafasi yangu Mungu aliyonipatia adui akanitoa akakalia. Narudi kwenye nafasi yangu kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Narudi kwenye nafasi yangu kwa kibali cha damu ya Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Rudi, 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 ndiyo rudi. Na kurudisha kwenye hiyo nafasi, na kurudisha kwenye hiyo nafasi yako ambayo adui alikuondoa, hiyo nafasi ambayo Mungu alikupatia adui akakuondoa, na kurudisha kwenye nafasi yako kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, na kurudisha kwenye nafasi yako kwa kibali cha damu ya Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Ni nafasi yako darasani, ni ufaulu wako darasani, adui alikuondoa na kurudisha kwenye nafasi yako hiyo Mungu aliyokupatia, maana amesema utakuwa kichwa, utakuwa mkia, na kurudisha kwenye nafasi yako kwa kibali cha damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwenye nafasi yako katika ndoa, na kurudisha kwenye nafasi yako kwenye moyo wa mume wako, kwenye moyo wa mke wako, na kurudisha kwenye nafasi yako kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, na kurudisha kwenye hiyo nafasi yako kwa mume wako na kwa mke wako, na kwenye moyo wa mumeo na moyo wa mkeo, na kurudisha kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Rabosaika, na kurudisha kwenye nafasi yako ya biashara Mungu aliyekupatia adui akakuondoa, na kurudisha kwenye nafasi yako ya biashara kwa kibali cha damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye nafasi yako na viwango vyako vya kibiashara na mauzo, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye madini, kwenye uongozi, kwenye huduma, kwenye jamii, kwenye taifa, kwenye mataifa, kwenye kila nafasi Mungu aliyekukirimia adui akakuondoa, ninakurudisha kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwenye nafasi yako ya umiliki na utawala, kwenye kile ambacho Mungu amekupatia adui akakuondoa, na kurudisha kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai na kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai na kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuria Masaya, katika jina la Yesu aliye hai. Mshangilie Mungu aliye hai. Inua mikono yako kwa Mungu aliye hai. Sema, ee Mungu aliye hai, naomba uyafanye mema yangu kuwa dhahiri kwangu. Uniweke kwenye mema yangu, unipande kwenye mema yangu, na nisipofuke juu ya mema yangu. Nipe kuyaona, nipe kuyaishi, nipe kuyatawala, nipe kuyamiliki katika jina la Yesu. Kila madaraja yangu Yaliyotoka kwako Mungu yanipatie. Kila malango watu nipatie. Kila njia yako Mungu ya kufanikiwa kwangu nipatie. Nafsi yangu ingie katika njia ya kufanikiwa kwangu, na katika daraja la kuvuka kwangu, na katika mlango wa kupokea mema yangu. E Bwana, ipe nafsi yangu nafasi katika jina la Yesu. E nafsi yangu, rudi rahani mwako katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, nivike maisha yangu ulioniandikia yenye kibali, yenye heshima, yenye ukuu, yenye ustawi, yenye furaha, yenye amani, yenye neema, yenye neema. Maisha yangu ulionikusudia Mungu, niliyovuliwa, nivalishe katika jina la Yesu. Nivike utayari wa kusonga mbele hata uliponikusudia Mungu, katika jina la Yesu. Tawala muonekano wangu Mungu, tawala katika jina la Yesu. Nitawale e Bwana kwa muonekano ulioniandikia, nionekane vivyo kila mahali ulivyonikusudia Mungu, katika jina la Yesu. Baraka wako usikome kwangu e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Hebu omba peke yako sasa, nenda mbele za Bwana, omba, omba, omba. Sijasema unyamaze, inua sauti yako mbele za Bwana. Unataka tu vya kufatisha. Wewe una akili ya kufikiria, una vya kwako. Kuria masaya rabo yanda kurobo shanta rabo sai. Nuru yako Yesu itawale mahali pale giza lilikala adui kuzuia watu kuonekana na mema yao pia kuonekana. Nuru yako Yesu itawale, utukufu wako Mungu onekane. Nuru ya Kristo na utukufu wako Mungu li hai. Na uita mkono wako Mungu li hai. Kuria masaya rima shanta utawale, ukahusike rabo shaka, ukatende kuria masaya rabo yanda. Mkono wako Mungu li hai ukawajibike na kuwajibisha. Robo saika riposa rima shanta rabayanda kuria makora rabosaika korobo shanta rabosa korobo shaka, kwenye kazi za watu wako, kwenye miradi yao, kwenye biashara zao, kwenye elimu za watoto, kwenye ndoa zao, kwenye afya zao, oh rimasaya, kwenye fahamu zao, kwenye fikra zao, kwenye utashi wao, kwenye dhamiri zao, juu ya nafsi zao. Mungu tawala katika jina la Yesu. Onekana kwa matunda mapya Mungu aliye hai. Aliyekuwa mgonjwa uzima uhesabiwe kwa haki yake tangu sasa. Mungu jitwalie utukufu, kwa kuwa yasiyowezekana kwa mwanadamu kwako Mungu aliye hai yote yanawezekana katika jina la Yesu. Mahali adui aliandika mauti, Mungu damu ya Yesu iandike uzima. Wale walioandikiwa kufa uwafungue, kama ulivyosema katika Zaburi, umesikia kuugua kwao na kuwafungua walioandikiwa kufa katika jina la Yesu aliye hai. Kila vita iliinuka ikaanguke na kuteketea kwa moto wa damu ya Yesu. Tukufu kwa Mungu kasimame na ushindi, bendera ya damu ya Kristo Yesu aliye ikadhihirike. Rima shanta, maana sisi ni washindi pamoja na Kristo Yesu aliye hai. Kuria masaya rabo shanta, katika jina la Yesu. Robo shaka, yule ambaye ulikusudia mema adui akamkusudia mabaya, Mungu damu ya Yesu ikashinde vita na mema yakawe ni haki yake. Oh, kwa kibali cha damu ya Yesu, tukufu wako Mungu dhahiri katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Funua uaminifu wako Mungu, funua utukufu wako Mungu, tenda katika jina la Yesu. Sante Mungu, hata yule ambaye ulimkusudia mabaya, Mungu umeyabatilisha na shauri lako limesimama la mema unayotuwazia katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haleluya. Haya maombi tunaendelea nayo. Ingia kufunga na kuomba, usivunjike moyo. Ni mahali ambapo utavuka sana. Amen. Na unaifuatilia kwa mtandao, endelea kufuatilia. Pia utaona namba za kutoa sadaka yako na utaona namba hizo, jina lake limeandikwa huduma ya damu ya Yesu. Unapotoa sadaka yako, jina litakuja hilo. Ni vizuri pia kwa sadaka yako kujiungamanisha na maombi haya, yanakuwa yameshikwa kule kwenye madhabahu ya Mungu juu ya maisha yako kwa sadaka yako pia, katika jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Hayo ndio makofi ya